بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolo lelo waliko darsi nda Sheikh Muhammad Khalifa, Mujitu subhanahu wa ta'ala nam'afa sheikhi bumoi, yani ni maridhi, nomboleni dua Mujitu subhanahu wa ta'ala nam'afa sheikhi. Ni lelo tena shtakamilisha katika hiyo kitabu ya tauhidi, Sheikh adio baki babu shafaa. Ashafaa yani maana kan wazungu waliko yani wachovukila makabri ambo masanamu yao ambo malaika ambo auliya waliko anbiya, yani washturuba kakao shafaa wachahada awa yani ni wasita kati kitu na kati ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Washfanya jisio wazungu yo yani shafaa waliko washenda kama sanamu yao na malaika ambo na maauliya ambo makabri ambo anbiya yao, shturuba haja yao ka jawabu izo shturubo. Kakisajisio tena babu hii ni babu shafaa. Shafaa maana fi lugha bimaana dhamm, jawabu mbili zidirkamanishiza zidanganyiza wahadwa shafaa, yani ضد الوتر, witri na shafaa, yani shafaa ni jintu ziwili zishikamanishiza. Ama shar'an ni muntu kuwaye kufanya wasita katike na kati ya muntu mwingine jisaye kumletera manfaa na kumrebera dibu isa tamdirko, yani omuntu oyo wawe namfanyo wasita kutulubuka kake chintu, yani kupata kakake manfaa na dibu khurebela. Iyo ndio hadwa shafaa. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi qawlu Allah ta'ala wa andhir bihi alladhina, andhir yani maana fanya i'lamu, yani al-indhar yani maana kuwawe namtisha muntu mtisha kwa jawabu hizi ni khatari, kuwawe namtila shtisho absi kake qalbini ala wajhi takhwif, yani kumwambia muntu kodhi kuwawe na kumtisha. Hiyo ndio maana hadwa al-indhar. Wa andhir, Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wadigile, yani watishe bihi, yani awaje, yani alladhina yakhafuna bilquran, watishe ka Qur'an, wasomele Qur'ani hadire alladhina yakhafuna an yuhsharu, wantu mu'mini Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa kumanganya makhluqu yunte muta qiyama taksabatana nao kanumake takuhukuma, yani tuwaye sabetene nao takuhukuma tena muru tango janani tapelekwa janani na muru takendo muloni naye tapelekwa muloni. Ay alladhina yuhsharuna ila rabbihim, yani awaje watakufufulowa watakulesanyowa muta qiyama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani watakuwa mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Laysa lahum min dunihi, tawanayo yani shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala waliyun, yani man yatawalla amrahum, Mujitu ndiye taktawalu amri yao subhanahu wa ta'ala muntu qiyama, tawana mtu mwingine taktawalu amri yao muntu qiyama shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi', yani wala muntu takuwafanyizo shafaa, yani man yashfa'u lahum, tawanao muntu qiyama. Yani kanumake Mujitu hade laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'un la'allahum yattaqun, yani la'allahum ay apa litalil liajli kakuwao kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo takwa maana kufanya katiko na kati ya adhabu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala jidari. Hiyo ndio jisaye muntu tala awamiri za Mujitu faramilo na kulata jawabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala mrebelo ambayo usifanye kuwaye na kwa baidi nayo. Hiyo maana ya taqwa. At-taqwa fi'lu al-awamir wa tarku an-nawahi, yani kufanya chintu cha Mujitu kufaramilo na kulata jawabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala kurebelo. Isa aya hii mufaida awalan wujubu al-indhari bil-Qur'an, ni wajibu mtu kudigilowa poa indhari khtishowa ka Qur'ani, kusomelowa Qur'ani khtishowa Mujitu jisahadi wa andhir bihi alladhina. Na kwanza na kwa aya hii faida imu anna ablaghu wa'dhin kalamullah, chintu cha hutulowa muntu absi hutushilizowa huwadishilizowa ni kodi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza na kwa hapa ithbatul hashr, kwa wantu watafufulowa munta qiyama, kwa wantu watakulesanyowa watakusabatana nao munta qiyama. Na kwanza na kwa hapa mashru'iyati alwa'dhu liyawm alqiyama, ni muntu kuwaye kuwadishowa kudigilowa jawabu za tatuliko Munti ya qiyama nakhwenza jisiyo aya hii nakhwenza nanko apa la ahadan yamna'u anillahi subhanahu, taku muntu takadiri kurebela Mujitu, takadu difaa mbele za Mujitu, taku muntu. Nakhwenza nanko apa ithbatu shafaa, kakuwayo ashafaa ni chintu thabiti muta qiyama subhanahu wa ta'ala. Nakhwenza nanko apa ithbatu al-ilalu wal asbab, nakuthibitisha kakuwayo illa ziko muta qiyama na sababu itakuwelo muntu kwaye inaksha shafaa. Iyo shafaa tena ni lamna mbili, shafaa khasa iko na shafaa ama nda wantu wonte. Iyo shafaa khasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyo shafaatul udhma li ahli almawqif, wantu apo wasimemo muta qiyama, wantu wa mumuruguni, wantu wanakhtiwa kuli moyo takumenda Mtume Adamu, takendula Mtume Nuh, takendula Mtume Ibrahimu, wantu watakudara udhri hadiash khadiri shikhtara balani kinshafaila apa muntu kuli moyo kada nafsi nafsi, kuli moyo yani nafsiye nafsiye jisaye kubadbadata umo nafsi nafsi, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iyo ndio hadila hadha maqamun mahmud, iyo maqamu mahmud pela Mtume ni iyo ndio iyo hada shafaatul udhma, kwa kutuluba Mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye yani sabatana nao wantu apa inasula sabatana na wantu tu, yani iyo mawqif ahlul mawqif kwao na sabatana nao hisabu iyo de Mtume sallallahu alaihi wasallam atayeta kendo takusujudo tini arshi rahmani, takum atakadu ana laha ana laha, takumake Mujitu tamambo yani irfa ra'saka ya Muhammad ishfa tashfa yani tushaffa tambe hapo kama mataita kambilo ondoa chitacho yani yawe tunafanyizo shafaa shtakupa hiyo hada shafaatul udhma, hiyo shafaatu al-udhma. Lamna ya pili hiyo shafaa ya Mtume, shafaatu ahlul janna an yadkhuluha, iyo janna ifunzila haifungulowi ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ufungulilowa. Hiyo ni shafaa ya pili kakuwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaye yani kenda yani kufungulilowa si janna kwa wantu wonte kingila au wantu andikila kingila jannani. Hiyo hadwa shafaatu ahlul janna an yadkhuluha. Shafaa ya tatu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam shafaatu yani ammiye Abi Talib kuwaye khafifu adhabu munti ya kiyama. Hiyo ni shafaa ya ammiye. Lamna ya pili shafaa ya wantu wonte wanayo Mtume na wantu wonte ba wengine wantu muumini nao wanayo shafaa hiyo. Hiyo hada shafaatu yani liman istahaqqa annaru an la yadkhulaha min almuslimin, muntu wa ni muislamu file chiislamu ni muumini nawe takadira fanyiza shafaa kachiza kiingila muloni kiingia janani, Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye kupele idhni. Ma min muslimin yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi yaqumu ala janazati 40, yani muntu chiwaye muntu islamu file wantu 40 wanamsalilo watulubi dua shafi'iluwa muntaqiya illa Mujitu subhanahu wa ta'ala tamshafi'ila muntu oyo kaksani hadan au wantu au islamu wamtulubi dua. Na kadhalika aidan shafaatu min almu'minina dakhalu an-nara liikhrajihim minha, wantu mu'mini nao ingo muloni wa ni islamu ingo muloni wafanyize dhambi katika dunia ingiza muloni kwawe kuwatomola kuwaingiza jannani. Hiyo nayo mutakiyama muntu mu'mini nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo yani hiyo nayo ni shafaa ya pili. Ahlu nari yani fala yamutuna wala yahyun, au wantu wa muloni hawafi wala su hai, kwa adhabu jokto yani hayati yao ni jisio, thumma la yamutu fiha wala yahya, jisa Mujitu subhanahu wa ta'ala hadilo. Isa tena shafaa hiyo hinkiro ni Mu'tazila na Khawarij, huwa tayiko jawabu hizo. Lamna ya tatu shafaa fi qaumin min ahli aljannati liziyadati thawabihim wa darajatihim, wantu waingie jannani wo lakini nasula kuwazidila daraja we au nao takupoa idhni kwawe kuwashafiila naye tuwaye muntu mathalan ni muntu uko daraja nkulu uko momo waliko menzawe yani katika dunia hii nasula kwaye naye mneta mahalaye uko daraja hiyo kumpa takadira mfashafiila naye ukuja daraja ntini uko tampanza ilu hiyo nayo kullu muntu islamu nayo naye jawabu kana hiyo kama kimujuta hadi subhanahu wa ta'ala qul lillahi shafaatu jami'an, ay nambila Mtume sallallahu alayhi wasallam khitabu na Mtume na kullu man ta'atta khitabu na kullu muntu yani tasawwaru kwaye na qudwa naye hadi tena qul yani ya Muhammad nambila lillahi yani lam apa lilistihqaq, e muntu histahiqu shafaa lillahi jami'an da Mujitu subhanahu wa ta'ala.
Nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo shafaa yonte nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ad-dalalatu sariha khasa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, yani iko khitabu huwa khasa nda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwingine haingili. Jisa mathalan Mujitu ado ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, iyo takwa khasa nda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika aidan huwa khitabu yani ni umum, lakini khasa nda Mtume. Jisa Mujitu hado ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa, yani chiwawe lasile wake. Isa tena ahlul ilmi hade laysa fihi khususiyya wala umum, yani واختلف أهل العلم واختلف فيه hadi hal huwa inda khasa nda Mtume ambo nda umma nzimaye. Qila annahu yani ayi chintu faramila Mtume sallallahu alaihi wasallam yashmal lil umma, na umma nao mrashize kasana hada innahu khasa bihi walakinahu al umma ma'muruna biittiba'i nabii sallallahu alaihi wasallam, si chamurila kukwasi kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena aya hii qul lillahi shafaatu, allam huna lilmilk, yani ujohumilko shafaa yonte, yani muakkadan annahu mulkun lillahi, kwa ndi mulku nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena iyo aya hii kana nakurudu ala almushrikin awajehendo kutulubuka sanamu shafaa au sanamu wana shafaa ambo takhadhu wasita, yani ado sichi na kufanya yani chuna kuwalomba awaka kwao hum shufaau inda Allah, yani kwao ni wasita ka Mujitu. Takujawabu izo kasani hada hii aya inakubayina kakuwa shafaa ni mulku ya Mujitu, taku mtu mwingine ukadiro yani kwaye nafanyiza shafaa. Na kwanza ashafaatu jami'an, yani hapa jami'an maana ni jumla khabariya tufidu alhasr, yani yonte na kwanza ni ashafaa kakwa nda Mujitu subhanahu wa ta'ala, na raddun ala almu'tazila wal khawarij awaje hunkiro shafaa. Na kwanza nanko hapa ithbatu taaddud ash-shafaa, kakwa shafaa ni lamna nyingi suo moi. Na kwanza nanko hapa la ahadan yashfa'u illa biidhnillah, taku muntu kadiro kutala shafaa illa kwaye idhni ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, chiwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele idhni. Kwanza nanko hapa aya nyingine kwa man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Man hapa ni ismu al-istifham, ay dha alladhi yashfa'u indahu, almuradu an-nafyu. Hapa taku muntu takadiro kutala shafaa munta qiyama ka Mujitu illa biidhni, illa Mujitu subhanahu wa ta'ala kumpa idhni. Idhni ya hapa ya idhni ya kauni, ya idhni na shar'i mbili zeba. Na kwanza nanko aya hii ithbatu shafaa lillahi subhanahu wa ta'ala wa nafyi anil makhluq istighlala, yani shafaa nda Mujitu, yani makhluqu tanawe shafaa yepeke illa cha Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele idhni, illa Mujitu cha mpele idhni. Na kwanza nanko hapa bayanu kamali sultani llahi wa adhamatihi, na kubayina kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala usultaniwe na ukuluwe ndake yepeke Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko hapa ithbatu al-idhn wal amr, ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala hutomolo idhni na hutomolo amri, kakwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye yani hutomolo idhni ya amri ya shafaa munti ya qiyama. Na kwa nanko aya nyingine, wa kam min malakin fi samawati wal ardi, wa kam hapa yani min malakin fi samawati wal ardi la tughni shafaatuhum. Kam hapa maana khabariya, yani maana khabariya. Alfarq kam huya bimaana alistifham na huya bimaana alkhabariya, mbili zeba huya. Tena hapa na kwanzani tena hapa nukada kam min malakin, malaka kamu fi samawati, yani katika kuzimu, la tughni shafaatuhum, ya qadiri maana yani khimpa idhni ya shafaa, yani la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di, illa ba'di an ya'dhana Allah, Mujitu subhanahu wa ta'ala kumpa idhni liman yasha'u, muntu waye naksulo Mujitu subhanahu wa ta'ala kumpa idhni, wa yarda, nako kumela radhi o muntu nakhtalwa shafaa. Isa tena hapa yani nakhozani tena hadithi hii nafyu shafaati ala kulli makhluq, taku makhluq nayo shafaa yani munti ya qiyama. Na kwanza nanko hapa arraddu ala almushrikina alladhina yataqarrabuna ila almakhluq yatlubuna minhu shafaa, kakwa au mushriki endaka makhluq ambaye endaka masanamu utuluba kakao shafaa, kakwa au tawanayo shafaa. Aya ina kubayina lamna hiyo. Na kwanza nanko hapa ithbatu ash-shafaatu yani shartan, ithbat ash-shafa'a nao sharti mbili. Awalan idhnu Allah, kwa Mujitu kupa idhni kwawe nakhshafiila. Ya pili ridha Allahi anil mashfu'i lahu, o muntu nakhshafiilwa kwa Mujitu kuwela radhi Muntu oyo nakushafiiloa yakuna kwaye ni ahlu tauhidi na ikhlasi, ni kwa ahlu tauhidi na ikhlasi. Jita hadithu Abu Huraira mataim mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam hade man as'adu nasi bi shafaati yawm alqiyama, as'adu nasi hade man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. E muntu ado la ilaha illa Allah, iyo kalimatu tauhidi, khalisan min qalbihi, naye kake qalbini ukhlasi yimo, oyo ndiye histahiku munta ya qiyama kwaye nakufanyilizwa shafaa, ay ayu qasidin ma tadullu ilayhi subhanahu wa ta'ala. Nakhwezana nako apa anna shafaata, kwa shafaa mulkun lillahi fala tutlabu li ahadin, yani shafaa ni mulku ya Mujitu, haitulubowi na ayi makhluq. Nakhwezana nako anna samawati jami'an amarahu Allahu amrun bil malaika, yani au kuzimu nzima wako malaika, kuzimu nzima hade wa kam min malakin fi samawat, au yani kuzimu zonte kuzimu wako malaika. Nakhwezana nako apa ithbatu sifatu lmashia waridha lillahi subhanahu wa ta'ala, namthibitisha kwa Mujitu husula nanko huwa radhi Mujitu subhanahu wa ta'ala, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yashau, karmaka hade wa yarda. Nakhwezana nako ithbatu lidhni lillahi subhanahu wa ta'ala, Mujitu ndiye subhanahu wa ta'ala hutomolo idhni ya shafaa. Na karmaka hade qaulu llahi ta'ala, qul ud'u alladhina za'amtum. Kul nakambila apa khitabu nda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wantu warashizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul ambila ya Muhammad, yani nikambila Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u alladhina za'amtum, nikambila makafiri tena waambile wavileni wantu awaje, ay ahdhiruhum, waleteni apa isa mbele ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Za'amtum, yani zaamilo kakwao ndiwo Mujitu, wantu awo waleteni, ambila anakambila makafiri awo. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah, shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala au misanamu yinu na waninchu abudilo katika dunia iyo, isa waleteni, waleteni hapa mbele zetu, waleteni. La yamlikuna, ade Mujitu subhanahu wa ta'ala hawamiliki wantu au waninchu abudilo masanamu ayo, mithqala dharratin, yani wazni ya chitungu chihaba, yani dharra maana chitungu chihaba hawamiliki wantu au waninchu abudilo, mithqala dharratin fi samawati, katika kuzimu, wala fil ardi, wala katika antiba. Hade taku yawo humilko istighlalan, yani kakwao jawabu izin dawo, yani khasa tawa qadiri tawanayo wantu au yani au mushrikina au waninchu waabudilo tawanayo jawabu hiyo hawamiliki mishkala, yani kana mtungu chihaba hawamiliki mithqal. Wama lahum fihima min shirkin. Mujitu subhanahu wa ta'ala nakonyezani tena hapa, yani maanaye wama lahum fihima min shirkin, fi samawati wal ardi, yani chiwafanyizo shiriki, yani au chiwafanyizo shariki wantu au katika kuzimu ba ambo nti. Wama lahum fihima min shirki wama lahum minhum min dhahir, yani tawana muntu takuwa saido munti iyo, taku muntu takuwa saido, yani ma lahum min dhahir, yani min muin, takuwa saido munti ya kiyama. Isa tena nakozana hapa kalmaka hade wala tanfa'u shafa'a, hade haikinifi shafaa, yani shafaa yani raddan ala yani au wantu au mushrikina au nakul wala tanfa'u shafa'atu indahu illa man adhina lahu, illa wa Mujitu subhanahu wa ta'ala tampo idhni kwaye khadira fanya shafaa. Ama shokwa mtu mwingine Mujitu subhanahu wa ta'ala tampa idhni, hakadiri kwaye fanya shafaa illa man adhina lahu. Isa tena nakozana hapa ithbatu shafaata lillahi wa nafyi anil makhluqina istighlala, yani kwa shafaa ni haki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, makhluqu tana ayi chintu yani takadiru fanya shafaa munti ya kiyama. Nakozana nako yani aya hizi yani somelo yani zimo faida nyingi. Awala, arraddu ala almushrikina alladhina yad'una alihatahum, yani kakwa raddi au wantu makafiri au wachilombo mujitu yao katika dunia, muta kiyama hakadiri kudhuhura wala kumilika chintu. Nakozana nako hapa mashru'iyati muhajjati almushrikina liibtali shirkihim, yani kwawe nakufanya yani dodi pamoja au wantu mushiriki jisawe kubadilisha shirki yao. Matao isa ambila wakopi mujitu winu wanicho abudilo katika duniani, waleteni isa hapa. Nakozana nako hapa annahu yanbaghi fi almunadharati attahaddi fima yakunu mustahilan, yani wawe na kuwa handida chintu mustahili haituluki. Yani matawa ambila isa waleteni wahudhurisheni mailahi winu apa wakopi wanicho abudiro tawana chintu. Na khonzana hapa dalilun ala anna hadhihi al-asnam la tamliku shay'an li nafsiha wala tanfa'u ghayraha. Iyo sanamu iyo haikadiri kimfa nafsiye, jisaye taminfo muntu mingine, jisaye taminfo muntu mingine. Na khonzana hapa dalilu qat'i jami'u al-asbab allati yataallaqu biha al-mushrikun, zonte sababu ya wantu au mushriki hushiko Mujitu subhanahu wa ta'ala tinzile. Jawabu hizo zonte Mujitu subhanahu wa ta'ala tinzile. Na khonzana nanko hapa yani aya hii annafyu la yakunu illa fi khislatin arba'a, yani o chiwawe isa na kwa muntu nasuraye kufanya kiza nafi, kufanya nafi yani huwa khisali ne lamnane. Mathalan isa o Mujitu oyo wawe na abudilo, awalan lazima kuwaye ish malikan yuridu bihi abiduhu, yani chintu huwa wehu milko mtana wa nasulo mfanyiriza takadira mfanyirizo, yani o Mujitu oyo lazima kuwaye ndiye humilko na yaye mtanawe nasulo. Ambo lamna ya pili kakuwaye kwa o muntu oyo na kwa abudilo oyo kuwaye sharikan lilmalik, yani ni shirka minawe, ni shirka we na nusu na ami na nusu, tambie walwitu ni sawa sawa. Lamna ya tatu yakunu dhahiran au mu'inan, kakwa muntu huwa humsaido ambo khadrun kum gargarata chwaye khutulube kakako. Lamna ya ne an yakuna shafi'an indahu lilwasata, yani takadira kwawe na mfanyiza wasata kwawe mshafi'ila. Jabu hizo nne banta wanayo masanamu ayo la so Mujitu. Ya pili so tana shirka pamoja na Mujitu. Ya tatu yani so kadru kumsaida o muntu o chumabudilo, yani hakadiri kwaye namfanyiza shafaa ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena na kimfani yawe na abudilo chintu ba khadiri kumilkila tikasani yawe na abudilo tena. Waqala Abu al-Abbas ibn Taymiyyah de Taqiyuddin amma nafa Allah hade Mujitu subhanahu wa ta'ala izi amma siwahu shukwaye kullu ma yutaallaqu bihi al-mushrikin, ay muntu yani hutilo qalbini kake o muntu o mushriki o na kuabudilo, fanafa an yakuna lighairihi Mujitu subhanahu wa ta'ala ize shukwaye subhanahu wa ta'ala mulkun, yani kwa naye mulkun dake au qistun ambo adala minhu subhanahu wa ta'ala kakake, au an yakuna aunan ambo kwa na mgargara yani muntu oyo shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Walam yabqa hadin takwa baqi illa shafa'a kwa yafta shafa'a, fabayyana kakubayini annaha la tanfa'u hayinfi illa man adhina lahu rabb, yani illa muntu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala tampo idhni muta qiyama kwa ina qadra kufanya shafa'a, kama qala ta'ala wala yashfa'una hawa shafa'a fatali shafa'a illa liman irtada, illa Mujitu subhanahu wa ta'ala waye welelo radhi. Na kwanza nanko apa fahadhihi shafa'atu allati yadhunnuha almushrikun, shafa'a hiyo nakutosho wantu au mushriki hiya manfiyatun yawm alqiyama, yani kokwao au masanamu yao ije manfiyatun Mujitu ize, yani ifanyiza nafi yawm alqiyama, kama nafaha alquran, jisa Qur'ani yizo. Wa akhbara an-nabi Mtume sallallahu alayhi wasallam khuburile annahu ya'ti fayasjudu lirabbihi, kakwaye tamsujudila Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa yahmaduhu tammahatisha takuzida mahati nyingi tamfalisha Mujitu. La yabda'u bishafa'a, aanzi tu kashafa'a awalan, thumma yuqalu kwa make Mujitu subhanahu wa ta'ala tamambila lahu tamba Mtume sallallahu alaihi wasallam irfa rasaka, ondoa jitacho ilo Mtume Muhammadi, wa qul hada yusma takasowa yawe na kuhado, was'al lomba Mujitu subhanahu wa ta'ala ambaye tu'ta, yani yawe na kulomba takpoa, washfa yani tufanya shafa'a, tushaffa takshafi ilo ya wantu wawe takfanyizo shafa'a. Isa tena na kwanzani hiyo yonte munta qiyama kakwayo, yani hiyo shafa'a hiyo yani ni khasa takuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala nda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mujitu subhanahu wa ta'ala wantu waye takuwapo idhni munti ya kiyama. Hiyo ndio na kwanzo tena hiyo shafa'a hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah hadile man as'adu an-nas, msualati Mtume sallallahu alaihi wasallam nani takuwa saidi yani takfurahu yani bishafa'atika yawm al-qiyama, yani katika shafa'a yako e munta qiyama nani takfurahilu zaidi ama muza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril ambaye man qala la ilaha illa Allah, muntu takwadu la ilaha illa Allah ay kalimatu tauhidi khalisan naid khalisi min qalbika qalbini kake Oyo ndiye takuwa as'adu nnasi bishafaati, ndiye takuwa saidi ka ushafaa munta qiyama. Yani maana ina kwanzani muntu mushriki hana shafaa munta qiyama, muntu mushriki tana shafaa munta qiyama. Muntu kwaye khalisan, yani muntu ahlu tauhidi ndiye nayo shafaa munti ya qiyama. Hade fatilka shafaa, yani shafaa iyo li ahli likhlas, da ahli ya wantu ikhlasi wafanyizo biidhni llahi, ka idhni ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wala takunu liman ashraka, haiwi shafaa ni muntu fanyizo shirki na Mujitu subhanahu wa ta'ala billahi. Wa haqiqatuhu, hade haqiqa ya shafaa iyo, anna Allaha, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani nazihila na nadhifishiza na ayi aibu na ayi nuksani. Huwa alladhi, ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala, yatafaddal, yani hupo fadhila na hukhiro ala ahli likhlasi, ala ahli ya wantu au ikhlasi lillahi subhanahu wa ta'ala, fayaghfiru lahum, takuwa ghafirila dhambi zao, biwasitati duai, yani man adhina lahu, ka wasita ka ushafaa awaje, yani watamnombo Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa Mujitu wawe pelo idhni kwa moja mghafirile muntu fulani, yani jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika wantu masalihina na kadhalika ahlul imani wonte, illa man adhina lahu, Mujitu subhanahu wa ta'ala waempelo idhni an yashfa, tala shafaa munta qiyama, liyukrimahu, kumkurima, wa yanalu almaqama almahmud, na kutakoma daraja iyo ya Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyilizo tayari Mtume witu sallallahu alaihi wasallam maqam almahmud. Fashafaatu lati nafaha, hadi shafaa ya Mujitu izo fi alqur'ani, katika Qur'ani, ma kana fiha shirk, iyo imo shirki iyo Mujitu ize, yani munta qiyama haituliki shafaa lamna iyo. Walihadha athbata ash-shafaatu biidhnihi, thibitishize Mujitu subhanahu wa ta'ala shafaa ka idhniye fi mawadhi'in kathira katika Qur'ani. Waqad bayyana an-nabiy, na Mtume sallallahu alaihi wasallam bayini annaha la takunu, haiwi shafaa iyo illa li ahli at-tauhid wal ikhlas, illa ahlu at-tauhidi au jahdu la ilaha illa Allah katika dunia na wafanye ikhlasi ka kalbi zao. Intaha kalamuhu. Kwa dize zimalize hapo na kwenye tena iyo shafaa ya munti ya qiyama, shafaa iyo takuwa ya wantu ya ahlu tauhidi, inao sharti mbili. Sharti ya kanda kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kutomola idhni, kumpa idhni o muntu au nakufanyiza wantu shafaa. Ya pili o muntu nakufanyiza shafaa Mujitu subhanahu wa ta'ala kumela radhi, illa liman adhina lahu, ni Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu ampelo idhni, yani wana Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya kumpa idhni kanumake muntu waina msulo na kumela radhi o muntu nakufanyizoa shafaa. Isa tena ina khonyezani tena maana ya shirki, yani na bid'a na khurafati muntu kwaye nakufanya haingili katika iyo shafaa iyo kasana. Hata Ibn al-Qayyim yani nakhonyezani matai bayinilo yani iyo ikhla iyo ije nino kakwaye matai waliko sufi yani Ibn al-Qayyim. Walihadha hadile wallahi ya qaumi nasihatun min mushfiqin wa akhin lakum yani mi'wani, yani nasiha nakimpo min mushfiqin, muntu nakin yani rehemu zaidi, ashafaqa yani muntu na una harisi zaidi yani wa akhin yani lakum, yani ni walali winu. Hade tena nakimpa nasiha hade jarrabtu hadha kulluhu wa waqa'tu fi tilka ash-shiraki wa kuntu dha tayarani. Hade jawabu hizi zonte za bid'a na khurafati zonte njaribile hade walikochuluka hade watulku yani kashari hiyo walikochuluka zaidi hadi Ibn Qayyim hadi hatta atali ilahu bifadlihi man laysa tajzihi yadi wa lisani, hadi hata Mujitu ndetelele subhanahu wa ta'ala ka ufadhlie hadi muntu wami hadi khadiri kulipa jazaye kamkonoa wala kwa limila leno zima chiwami yani namdukura hagula habrun atani min ardi Harrana, yani habrun yani نقصد شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عالم كله yani الأحبار yani معناه ni muntu alimu marji yani habrun atani hadi habrun muntu alimu nililo min ardi Harrana, de katika ardhi Harrana yani waliko Sheikh Islam yani muntu waliko muyi achado Harran. Faya ahlan bima qad jaa min Harrani, hadi ahlan wa sahlan muntu chililo ka muyi yo akhadhat yadahu yadayya, hadi akhadhat yadahu yadayya wa sara walam yazal hatta arani matla al-imani, hadi tete mkonowa nami mkonowe hade walwitu chirashmanene Hadi china kinero hatta nonyezemi hadi matla al-imani, mahala inakulawo imani, yani iyo tauhidi iyo na ikhlasi na iyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa raaitu a'lama al-madinata hawlaha nazala nuzulu al-huda wa asatiru al-Qur'ani. Hadile wene hadi a'lamu al-Madina, hadi alama za yani Madina, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alama hizo hadithi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuzul alhuda, hade yani numba za muntu hanunisho wantu huda, wa asatiru alqur'ani, yani na Qur'ani aya ze yani nonyezo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yani isha Ibn Qayyim na kwa hado jawabu izi isa tena babu shafaaca chimalizeka hapa mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanyiliza yani wantu wafahamilo nashpa ilmu ya nafi'i na amali ya salihi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu ala nabina Muhammad.